Yesu asifiwe. Habari za saizi. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema tena kuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wewe maneno machache ambayo naamini kwa yule ambaye anaendelea kufuatilia yamekuwa yakikubariki na yamekusaidia na amekutoa pia sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jina langu ni Apostle Mabondo Junior. Unaweza kaingia YouTube ukaandika Apostle Mabondo Junior, then ukasubscribe, ukashare na ukalike, ukatumia na watu wengine ili waweze kuwa sehemu ya haya ambayo nimekuwa katika mwendelezo wa kuyafundisha. Na wakati huu ningependa kuzungumza kuhusiana na nguvu ya ushuhuda. Nguvu ya ushuhuda. Sehemu mbalimbali unaweza kukuta katika kanisa au hata kwa watu waliofanikiwa. Kuna watu wanasema inspirational speeches au katika makanisa wanasema ushuhuda, testimonies. Ni vitu ambavyo vina uhalisia ambavyo vinasaidia watu wengine kupata hamasa kuona kwamba okay, kama fulani alianza biashara hivi hivi akafanikiwa, basi kumbe hata mimi naweza nikafanya nikafanikiwa. Mtu fulani alianza huduma katika namna ya chini kabisa, maisha yake ya kawaida, maisha yake magumu, hana nyumba, hana nini, hana nini, akaanza tu kwa imani akimwamini Mungu, na baadaye Mungu amemuinua, amemfanikisha katika maeneo mbalimbali. Huo ni ushuhuda ambao kila mtu anaposikia tunasema una inspire, unaminspire mtu mwingine, unaminspire mtu mwingine, anajisikia okay, kumbe hata mimi pia naweza nikafanya. Ni kitu kizuri sana. Sasa ningependa kushiriki kwa sehemu kidogo namna ambavyo ushuhuda una nguvu. Ushuhuda una nguvu sana. Na ushuhuda, hakuna ushuhuda mdogo. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho unapaswa kukifahamu. Hakuna ushuhuda mdogo. Kila ushuhuda ni mkubwa kwa sababu amefanya Mungu. Mungu akifanya, maana yake hicho kitu ni kikubwa. Hakuna kitu ambacho kinafanywa na Mungu alafu kinakuwa ni kidogo. Sasa ukisoma kwenye Biblia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, kuna habari pale unaiona ya kijana Daudi, mtoto mdogo kabisa, mtoto wa Yese, ambaye hakuonekana kama ana sifa sana ya kuwa mfalme wa Israel. Na hata pale ambapo nabii alitumwa na Mungu kwenda kwa familia ya Yese kwenda kumpaka mafuta mfalme katika hiyo familia, wakati huo Daudi hakuwa hata pale katikati ya wanafamilia, hakuwepo kati ya watoto. Na Yese alipoambiwa na nabii Samueli awalete watoto wake, aliwaleta wote akijua ameleta wote, kumbe kuna mwingine ambaye ni mdogo. Hakuona kama ana sifa sana ya kuwa mfalme, lakini ndiye ambaye Mungu alimkusudia. Hiyo ni habari ambayo unaweza ukaisoma katika kitabu hicho cha Samueli wa kwanza sura ya 17. Yote inaeleza habari ya Daudi na ushindi alioupata dhidi ya Goliati. Lakini kuna mahali ambapo Sauli kama mfalme wa Israeli anamwambia Daudi kwamba wewe hutaweza kushindana na mtu huyu kwa sababu ni mtu hodari, ni mtu shujaa, ni mzoefu wa vita tangu anazaliwa. Huyu ni mfalme. Alafu mfalme anamwambia kijana mdogo. Ingekuwa rahisi kabisa Daudi kukubali kwamba kweli siwezi, kwa sababu anayemwambia hayo maneno kwamba huwezi wewe sio mtu mdogo, ni mtu mzoefu wa vita, ni mtu mwenye sifa, ni mfalme, amepigana vita vingi. Kwa hiyo anapomwambia kijana mdogo kwamba wewe huwezi kupigana na huyu Goliati, huyu Goliati ni mtu shujaa, mtu amezoea vita tangu mdogo mpaka amekuwa mtu mzima. Yaani kulikuwa kuna sababu zote za Daudi kuogopa. Lakini Daudi hakuogopa. Kwa nini hakuogopa? Alikuwa na ushuhuda. Na ushuhuda huo ulikuwa na nguvu kwake. Kwa mtu mwingine huo ushuhuda ulikuwa hauna nguvu. Lakini pia huo ushuhuda haukuwa unajulikana na mtu yeyote, hakuna watu wa familia yake, kwa sababu ni ushuhuda ambao aliupata mahali ambapo hakuna mtu karibu yake. Aliupata mahali ambapo hakuna mtu anaweza kushuhudia, alafu pia alipoupata hakumwambia mtu. Kuna watu wengi sana Mungu amewapa neema ya kufanikiwa kwa sababu ya ushuhuda ambao wanao. Huo ushuhuda hajamwambia mtu yeyote, Lakini ushuhuda ambao uko ndani ya moyo wake, ni uhakika wa kufanikiwa ambao uko ndani ya moyo wake, ambaye anajua kabisa kwamba lazima nifanikiwe. Ambapo mtu mwingine anaweza kumwambia, huwezi kufanikiwa bana, huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa sababu fulani alifanya hivi hajafanikiwa, fulani alifanya hivi, wewe huwezi kufanikiwa. Lakini kuna mtu ana ushuhuda. Sasa Daudi alikuwa na ushuhuda ambao ukiusikiliza kweli, hata mimi mwenyewe ninaposoma naona kweli aka ka ushuhuda nikikaangalia hakana uwezo kuleta matokeo ambayo Daudi anayategemea. Na ndio maana hata mfalme Sauli alipokuwa anambia huwezi wewe, katika Samueli wa kwanza 17 mstari wa 35, anawaambia huwezi wewe. Alikuwa na uhakika nayo maneno kwamba huwezi, anamaanisha huwezi, ana uhakika. Kwa nini ana uhakika kwamba huyo Daudi hawezi? Lakini Daudi akajitetea akasema, mimi nitaweza, nitampiga mtu huyu na nitamuua, nitamkata kichwa. Akaonekana bado. Mwisho kabisa Biblia inasema Daudi akamwambia mfalme Sauli, mtumishi wako nilipokuwa porini na chunga, simba alikuja akataka kumchukua mwana-kondoo, nikampiga nikamfukuza. Alipokuwa bado anataka kumkamata, nilimkamata nikamrarua, nikamuua huyu simba. Wakati mwingine dubu alikuja akataka kuchukua kondoo, nikamkimbiza yule kondoo nikamfukuza. Lakini yule dubu alipokuwa bado anataka kupambana, mimi nilimshika nikamuua. Akasema, na Mfilisti huyu asiyetahiriwa atakuwa kama mmojawapo hao dubu na hao simba. Biblia inasema baada ya mfalme Sauli kusikiliza hayo maneno, alikuwa na mashaka, lakini ujasiri aliokuwa nao Daudi ulimfanya Sauli akubali. Akasema, hapana, wewe sasa, wewe nenda na Mungu awe pamoja nawe, akamruhusu. Kilichomfanya Daudi apate ushindi, kilichomfanya Daudi aruhusiwe na Sauli kwenda ni ule ujasiri aliokuwa nao, pamoja na maneno ya kukatisha tamaa ambayo aliyapokea kutoka kwa mfalme wa nchi, mfalme wa Israeli. Anamwambia huyu kijana maneno yenye nguvu, lakini yale maneno kwa Daudi yanaonekana ni maneno mepesi. Kwa nini? Anaangalia yale maneno alafu analinganisha na ushuhuda, alafu anagundua ushuhuda alionao ni mkubwa na una nguvu kuliko yale maneno ambayo mfalme Sauli anayasema. Kwa hiyo Daudi alikuwa na ushuhuda ambao ukiusikiliza, kuua dubu, kuua simba. Sasa hili ni jeshi, hii ni vita, hii ni watu hodari wa vita, wana silaha. Lakini Daudi huo ushuhuda aliokuwa nao akaamini kwamba kama nilimuua simba, na huyu simba ni simba ambaye hata Goliati inawezekana anaogopa simba na hawezi kuwa simba, na simba akitokea labda Goliati anakimbia, lakini mimi nimuua simba, nikamkamata tena mnyama mkali dubu nikamuua. Kama niliwaua hao wanyama wakali ambao binadamu hawezi kuwaua kwa namna ya kawaida, na huyu mtu nitamuua leo. Na tunaona mwisho, kwa sababu ya huo ushuhuda akaruhusiwa kama basi nenda na Mungu awe pamoja nao. Na kitu gani alifanya? Angalia, Biblia inasema akachukua kombeo. Akachukua kombeo, yani akachukua kombeo ni kama vile anaua sijui ndege fulani. Yani maana yake, yani ushuhuda aliyokuwa nao alikuwa unaona ni mkubwa kiasi kwamba anaweza akampiga Goliati kama anapiga kindege. Ushuhuda aliokuwa nao, japo ukisikiza unaona ameua dubu, ameua simba, unaona kama ni mdogo, lakini yeye alikuwa anaona yani ushuhuda wangu huu ni mkubwa kiasi kwamba sihitaji kusumbuka kuandaa silaha gani ili niweze huyu mtu nampiga kwa silaha ya kawaida sana. Yeye anasema akachukua kombeo, akachukua jiwe, akazungusha. Sasa katika silaha za vita ambazo zinajulikana za vita, kombeo sidhani kama lilikuwepo. Kwa hiyo Goliati alijikuta anamwangalia huyu Daudi kama anafanya ushirikina fulani, yani kama kuna kitu ananuiza. Hakutegemea kwamba ile ni silaha ya vita. Anazungusha kombeo, anaangalia tu Goliati, yani haoni kwamba, hajaona sababu ya kujipanga kivita, yani hajaelewa kwamba yule mtu anafanya nini. Kumbe ndio mtu yuko kwenye vita pale. Akazungusha kombeo, Biblia inasema akarusha jiwe. Katika hali ya kuzubaa Goliati akapigwa kwenye kipaji cha uso, akaanguka na akafa. Kwa hiyo kwa sababu ya ushuhuda huu ambao unaweza kaonekana ni mwepesi sana, Daudi aliweza kumshinda Goliati, akamuua na Israeli wakapokea ushindi. Biblia inaendelea kusema kwamba silaha za vita vyetu sio za mwili, bali zina nguvu, zina uweza katika Mungu.
Hata kuangusha ngome. Kwa hiyo silaha ya Mungu, ushuhuda ni kati ya silaha za Mungu ambazo ukiwa nazo unashinda. Haijalishi ni kitu gani kiko mbele yako, kitu gani unakipitia, lakini ukiwa na ushuhuda ni silaha ya vita, yani ni silaha mojawapo ya vita. Ni kweli kuna maombi, kuna nini, lakini ushuhuda, uwepo wa mambo mengi ambayo Mungu amekufanyia. Ukihorodhesha mambo ambayo Mungu amekufanyia, hayo mambo ni ushuhuda, hayo mambo ni makubwa sana ambayo kila unapoyachukua yale mambo, yani inaweza kuwa kama ni historia, ni mambo yametokea nyuma, lakini kila unapoyachukua huko nyuma ukayaweka mbele yako, unakabiliana na adui aliyoko mbele yako. Unachukua shuhuda unaweka mbele yako, unapambana na adui. Kwa hiyo usisahau shuhuda. Na katika vitu ambavyo adui anapambana navyo, katika vitu ambavyo shetani anapambana navyo kuhakikisha kwamba